Chairman utaturadi, ninakushukuru sana kwa kukubali leo hii kusimamia harambee ya madarasa ambayo ni ya kidini. Inamaanisha the diversity, yani umuhimu ambayo unatilia mambo ambayo inahusu dini. Ya pili, ningependa nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wa Garissa County Assembly kwa ile njia nadhifu, kwa ile njia mzuri ya mfano mlionyesha kwa kupitisha BBI report juzi. Mlikuwa wa kwanza katika sehemu yetu, kwa hivyo hiyo ningependa mwapigie nyinyi makofi na tuseme asante sana. Ningependa pia nimshukuru His Excellency the Governor for providing an enabling leadership. Soomaali waxay dhahdaa tan af Soomaaliyan ku leh ritigis Ilaahay kuu soo reebaa la rartaa somo. Anaka Soomaali haddaan ahan waxaan ku jirnaa sisi tukiwa wa Soomaali pengine chama na siasa yetu inakuanga mfululizo. Unachaguliwa leo, the next day uko na mtu ambaye anakupinga. Soomaalida inaad taajir noqotid ma rabaan, inaad maskiin noqotid ma rabaan, inaad shaqaysid ma rabaan, inaad shaqalaad noqotid ma rabaan, waxay rabaanba lama garanayo. Soomaaliya waxaan leeyahay dhegeysto. Dadka markaad soo dooratiin fursad siiya, waqtigooda aqaateena, doorashada markay soo dhowdaan la xisaabtamo, waqtigaas kii aad fiijin rabtiin fiijiyo. Annaka meelaha nagala soo doortay kuddi waa shaqayn la'na. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu ku jiraa siyaasa. Pengine chama hiyo siku yetu kikwetu unachaguliwa leo, siku ya pili iko moja amejitoa, unapigwa. Na pia anakuambia hujadeliver. Sasa utadeliver namna gani? Unajizuia, unajitetea ama utafanya kazi? Anaka some politics ken wuxuu noqday politics oo mashquul ah round the clock. It is not in our interest. Wadankan cycle ule ni 5 years. Chagua sisi, wakati kiisha piga hesabu, weka kwa mkeka, angalia kama haikufai tafuta mwingine. Lakini mpaka wakati huo mtupatie fursa ya kufanya kazi. Siku hizi sisi tumekuwa wa kwanza wa kutumia social media. Kila siku tu matusi. Kila siku tu mambo ambayo haijulikani. Ukiangalia Wakenya wengine wale wanatumia mambo mawili. Wale number one client ya Safaricom ni wa Somali. Wale number one client ya Facebook na internet katika Kenya ni wa Somali. Waxyaalahaas waxay waddanku tarayeen ma laha, waxay keenaysaa cuqdud, waxaan loo joogin. Waxaan rabnaa dadka la soo doorto sharaf bay leeyihiin. Ninkii soo doortay baa ka weyn, soo saas maaha? Ninkii soo doortay baa ka weyn, soo saas? Ninkii shaqada ku siiyey. Waxaan rabnaa waqti si nidaam leh qofka marka la soo doorto sharaf baa lagu soo doortay. Waxaa dhici karta shaqadiisa inuu ka soo bixin, waxaa dhici karta inuu canaan u baahan yahay, waxaa dhici karta inuu shaqadiisa si, laakiin waxaa la rabaa si sharaf leh. Maxay lama kala tagay, qaraabnimada waa jirtaa soo ma? Marka taa waa mid dhan oo Soomaalida ah, waa mid waddanka ka jirta, laakiin waxaan leenahay Soomaali kwa wakati huu tunapata fursa ya pili, wacha niseme fursa ya tatu, chairman watano, fursa ya tatu. Wakati Kenya ilipata uhuru, sisi tulikuwa na ugomvi wetu hapa, kwa bahati mbaya hatukuweko. Ile katiba wakati iliandikwa, sisi tulikuwa tunaangalia mambo mengine ya Somalia. Ilaahay baan ka baran waqtigeeda turjana xagga nagu darin somo. Soo saas ma 1963 markii Kenya xortay helaysay, wakati Kenya nyingine ilipata uhuru, sisi tulikuwa tunaangalia sehemu nyingine. Tunashukuru Mola hiyo haikufanyika. Ya pili, wakati ya pili sisi tulipata uhuru ni wakati tuliandika katiba ya sasa 2010. Nasema uhuru kwa sababu ile mali imefika kwetu kutoka August 2010 mpaka saa hizi ni zaidi ya ile mali imefika sehemu hii tangu tulipata uhuru. Na hiyo ndio tunasema ugatuzi, devolution ni muhimu sana kwetu. Ukiangalia sasa Garissa, saa hizi tulikuwa tunakuja chairman, tulikuwa tunauliza vile Garissa ina grow. Ukienda Wajir imebadilika. Ukienda Mandera ni namna hiyo. Sehemu yote ni kwa sababu ya devolution. Wakati tulikuwa pale bunge, chairman, tumejiuliza sisi viongozi wakati pale kulikuwa na three, a collision of interest. Kulikuwa na kikundi tatu. Kikundi moja ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru ya sasa, walikuwa wanataka pure presidential system, yani nidhamu ya kuwa na mtu ambaye anachaguliwa kama rais. Wale kikundi kingine ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Raila walikuwa wanataka pure prime minister. Sisi wafugaji parliamentary system. Sisi wafugaji tukakaa tukasema hawa wanataka presidential system, hawa wanataka parliamentary system, na sisi wafugaji tukasema tunataka devolution.
Dastuurka hadda jiro, ile katiba tuko naye sasa, is a coalition, is a constitution of interest. Haikukuja hivyo, ni kwa sababu tulikaa usiku na usiku na tukasema kama tutapitisha ni sharti tupatiwe devolution. Imefika sasa. Ugomvi, ukabila, shida, Facebook, kuitiana majina, kuharibiana, hizo jambo tuiwache. Devolution imekuja, tuitumie. Ndio tumesema kwa katiba ya sasa kile tunaangalia kwa wakati huu rasilimali ambayo inakuja kwetu ni 15% kwa katiba ya sasa, na tuseme uongo, kwa katiba ya sasa ile tuna propose na inshallah itapita, rasilimali hiyo itaongezeka kutoka kwa 15% mpaka 35%. Hebu mlete ule mtu ambaye anajua hesabu. Kuna wale watu wanazunguka na uongo, wanasema sisi tutapoteza. Watueleze. Mimi nimeenda shule, hata ni profesa, karibu niwe profesa. Watuambie ni hesabu gani wamepiga. Ile wamepiga ni hesabu ya uongo, na hatuwezi tukakubali wananchi wetu wapotezwe kwa sababu ya uongo. Ndio leo hii nisimame hapa nipongeze wananchi wa Garissa wakiongozwa na gavana na waheshimiwa MCAs kwa kuwa kaunti ya kwanza katika sehemu yetu kwa kupitisha BBI, na nina hakika hiyo italeta mabadiliko. Ya pili, ana odayaasha Soomaalida dan ka mid ah waxaan wadaa fartiin. Waa ogsoontihiin kwa amri ya Mwenyezi Mungu tumepoteza baba yetu Mzee Yusuf Haji, na kila mtu atapitia hiyo njia. Tunajivunia kwa sababu ni mtu pekee katika historia ya Kenya amefanyia kazi serikali nne: serikali ya wakoloni, serikali ya Mzee Kenyatta, serikali ya Mzee Moi, serikali ya Mwai Kibaki tano actually, na serikali ya Uhuru Kenyatta. 62 years. Na wakati huo ulianza wakati sura ya Msomali haikuwa inatakikana. Unajua ni lazima tuseme ukweli, si ndio? Ukiangalia 1962, 1961 mpaka 1978 sura ya Msomali ilikuwa inaunganisha na mambo mengine, si mnajua hivyo? Lakini ably alisimama kwa dete, akafanya kazi, akaonyesha ushauri wake na akapata promotion. Leo hii kwa amri ya Mwenyezi Mungu ameenda jana, tunamwombea, si ndio? Fartiinta nii wada niin sheegaa ma sanadkan maxay dhahay Soomaali ama ciirto, maxaa la dhihi jiray, ama ciirto ama ciirow, soo maha? Fartiinta aan wadna waxaa waaye si sharaf leh, kwa heshima ya Garissa, kwa heshima ya dini yetu, kwa heshima ya Mzee Haji marehemu, kursigaas ana post reer Garissa soo tashta, ana post oo ruux la taagaynin ku keena. Yani naambia kursigaas senataga ah kwa heshima, ili heshima ile mulionyesha, ujasiri ile mulionyesha, ile kazi mzuri marehemu mzee amefanya, sisi zote kwa kauli moja, mkiongozwa na gavana yenu, mkae mseme safari hii tunataka mtu mmoja, na watu wamefanya namna hiyo, ule familia watakubaliana, awe ule mtu atamaliza muhula ya marehemu Mzee Haji, na hiyo itakuwa heshima kwetu. Mko heshima taas ilaa dira mko heshima taas ma dadka saar masida heshiis mko la kudigan khayr Allah insiya. Lakini sasa niko na ujumbe kwa Mheshimiwa Gideon Moi, na hii ujumbe upeleke kwa rais. Mheshimiwa marehemu Mzee Yusuf Haji alikuwa chairman ya BBI. Akiwa chairman ya BBI alitusiwa, alifanya kazi, alizunguka kila mahali, na unajua ule majina ameitwa. Sisi tunataka legacy yake iendelee na itaendelea ikiwa kiti cha ijara, ile jina mimi sijui, lakini splitting, yani ijara igawanywe mara mbili, na hiyo ndio sisi tukiwa wakazi wa sehemu hii tutakumbuka, na mzee atakumbuka na tutakumbuka. Hulugo mimi sijui ile jina, lakini tunasema tu ijara igawanywe mara mbili. Wewe ukiwa kiongozi wetu, peleka ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais. Ni maombi yetu, ilikuwa maombi yetu, na tutazidi kupitisha BBI. Wadanka waa garanaysiin somo meeqaa qabiilaa ku nool? 43 somo. Annaka waxaan ka mid nahnay hal 43 somo. Qabiilihii kale way tashteen, xaggeen weeri karnaa? Been aan dhegaysanina. BBI imeshapita. Wale MCAs wakati ilipita, kuna wale walikuwa wanasema uongo, Saa hizi it's all 100%, 47 counties. Hata Baringo wamerudisha sasa. 47 counties wamepitisha sasa. Wafugaji wote. Na ile ingine ambayo ya referendum itakuja itapita. Anaka mela kuere ina majirta khairka hadaa loo maxaa la dhahaa hadaa loo xiray adina qoysu sameeyeen. Ya? Kenyaanka la baasha soo mariyeen ku ceeboobina aan marina baashaas ku kalo habeenkii baasha waa xunta ele. Challenge them itus dheh meesha ka xunta. Waxaa dhici karto lama waxaan horta waa qardaas uu dad qoray soo ma Quraan maaha soo ma ya katiba ni kitu ambayo imechorwa na binadamu, ni kitu ambayo imeandikwa na binadamu, itakuwa na makosa. Ile sasa iko na makosa, ile tunaandika saa hizi itakuwa na makosa. Wale watakuja viongozi ya kesho watakuwa na fursa ya kubadilisha, lakini kwa wakati huu kulingana na akili yetu hii ndio tunapitisha, na hatuwezi tukasema iko sawa yote. Kwa hivyo nawasihi, nikimalizia, bunge sisi tutapitisha hiyo, I can assure you itapita kwa bunge inshallah. Waxaan ku dhaafi ile harambee imetuleta hapa, najua muda ni fupi. Harambee inaan diinteena wax u qabanno, qof kastoo halka imaaday waxaan rabnaa harambeedaas wax u gurno. Waxaan warkaydi kusoo xiri, walaalayaalow, haddii dad oo diintooda sharfa aan nahni, dhaqankooda ka dambeeya aan nahni, waxaan meel kastaba madaxda la caynaya naga dhaafo. Ani runtaan sheegaa, meel kastaba inaan ku hadlo waa jecla. Haddaasna nacdiin waqtigii doorashada la gaaran na tuuro, laakiin meel kastaba gabana wax lagu tuuri, MP-ga wax lagu tuuri, MCA wax lagu tuuri, hataa beri waxaa dhici karta madaxnimada in laga carara. Adigana hadda cayna, adina beriyaas madax noqonay, wixii dadka ku soo bisi unbaa lagugu soo bini. Weliba dhalinyarada waxay leh, you are also the future leaders of tomorrow. How you use the social media today against you is how it will be used against you tomorrow. So let's tolerate each other. Let's be part of the national cause. Let's pass BBI. Na inshallah, by the grace of God, we will have a progressive na devolution, progressive country. Na devolution itakuja. Nawaambia asanteni, lacag wanaagsan na bixina. Chairman, karibu. Niliambiwa mara ya tatu ukifika hapa lazima utafute plot hapa. Yeah? Umesikia hiyo assignment somo? Wiilkan hadee meesha wadankan uu kusoo noqonayo waa fahmaysiin somo? Yeah? Waa fahmaysiin somo? Sasa inamaanisha maombi iko wakati wewe utafika pale unaelekea. Bas, arrin baan aloobi. Xisbiga ninka aad keeni doontiin kursiga, pengine hii this is for clarification. Ile chama ule mtu ambaye mtamleta kusimama kwa seneta Garissa, chama chake ni chama cha Jubilee. Jubilee, umeelewa sio? Ni chama cha Jubilee na KANU ni coalition yetu, kwa sababu mzee alikuwa kwa Jubilee. Umeelewana si ndio? Hiyo clarification? Yeah? Karibuni sana.